Na alipopata taarifa za kujadiliwa ndiko kulikompelekea mpaka akafikia hatua ya kuandika barua ya kuomba kustaafu, yaani kwamba alikuwa anakaribia ile miaka 55. Wakati tunajadili hata miaka 55 alikuwa hajatimiza, lakini kwa sababu alikuwa anaelekea huko, alivyoona kwamba kuna hiyo fursa ya miaka 55 ndo akaitumia baada ya kuona huko anajadiliwa na anabana, kama mtakumbuka vizuri huko nyuma. Kwa hiyo akawa ameomba kustaafu, na mtu akiomba kustaafu huwezi ukamkatalia, lakini kesi ile ya kwanza iko kule polisi, itabidi tu tuombe. Basi tuna kesi ya watendaji wawili walikamatwa pale kituo cha Bashnet, walipelekwa pale kituo cha Bashnet kwa masuala ya kula fedha za umma. Huyo Johnson ambaye alikuwa ni mtendaji wa Difri, lakini kuna huyu mwingine huyu wa Sabilo anaitwa Tayo, Pascal Tayo. Hawa wawili wote walipelekwa pale polisi na wakafunguliwa jalada kwa kesi ya kula pesa, lakini upelelezi
Na kuna mwingine anaitwa Andrea Mahawe.
Andrea Maawe ambaye yuko Gidas na yeye alikuwaga Difri kabla. Kwa hiyo wote hao watatu wana kesi za kula pesa. Andrea Maawe ana kesi alikula pesa pale Difri, Johnson naye alikula pale Difri, alafu na huyu Kevin yeye ni kesi ya kula hela za kijiji cha Meri kata ya Kamei, ila yeye kesi yake haijaenda polisi. Iliyoenda polisi ni ya Johnson, Pascali na Andrea Maawe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ofisi ya elimu, ofisi ya mkuu wa wilaya iingilie kati, kwa sababu vyombo vyote viko chini ya mkuu wa wilaya. Hii kesi ifuatiliwe na wale, ndio maana unakuta sasa wanakuwa na michezo, kwa sababu wameona kama ni muda unaenda tu, hakuna maamuzi haipelekwi, yani ikaendeshwa pale, mashahidi waende ili hatua ziweze kuchukuliwa. Na kwa huyu Kevin tunapata na historia nyingine hapa. Huyu Kevin kama mtakumbuka, na yeye ni mtendaji ambaye alifukuzwa na wananchi kule kijiji cha Meli. Uongo mheshimiwa? Walimkataa tena mpaka ni mbunge siku ameenda na afisa utumishi, ameenda kufanya mkutano kule, wananchi wakamkataa. Kwa hiyo hata kwenda Difri ni kwamba kule Meli alishakataliwa na wananchi. Sasa kama na huko Difri hatakiwi, lakini tayari inavyoonekana na makosa, tutafuatilia uhamisho wake wa lini, tutafuatilia maana kwamba hapa tayari nimeshaona ameshatutengenezea kosa jingine la utoro. Maana kama diwani anasema hajamuona na hataki kumuona, maana hayupo kwenye kituo ambacho tumemhamishia. Kwa hiyo tayari ameshatengeneza na kosa jingine mbali na ile la kula fedha. Lakini nikirudi kwenye hoja za ukaguzi, mkaguzi anapoenda kukagua mahali anatakiwa kama ni malipo yamefanyika aone viambatanisho vyote, na kama atakuta kuna baadhi ya viambatanisho havipo, ndio anaandika hoja. Kwa hiyo ukiangalia zile hoja za ukaguzi zote mbili za Kevin ni kwamba amesema amelipa kiasi, yaani amekusanya michango ya kwa ajili ya sekondari ya Kamei, lakini kule Kamei pale alipo hana uthibitisho kama kawasilisha ile michango kule sekondari. Na mkaguzi alichokisema kwamba amepata uthibitisho kule Kamei kwamba ameshawasilisha na yani kule Kamei sekondari, na ndio maana akasema hiyo hoja imefutwa. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kujiridhisha sasa na kile ambacho mkaguzi anachosema kwamba nyaraka zimewasilishwa na mratibu kata wa Kamei, na kama alivyoongea mwenyekiti, mazingira ya Meri kila mtu anayafahamu. Yule mtendaji wa kule Kamei mara nyingine anashindwa kushuka kule Meri, kwa hiyo anamtumia mratibu elimu kata kwenda kufanya kazi za mtendaji wa kata kule kijiji cha Meri.
Mheshimiwa
Ni mtendaji wa kike na mazingira kule kuendesha pikipiki kushuka kwenye misitu kule inamshinda. Kwa hiyo mara nyingi anatumika mtendaji mratibu elimu kata wa Kamei kushuka kule kufanya kazi za kata. Kwa hiyo hata kwenda kuwasilisha ni kwamba ndio yeye mara nyingi amekuwa akienda kufuatilia na kusimamia kule kile kijiji cha Meri.
Na mimi hata.